Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwajuza na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya siku ya leo, ambapo kunaendelea kushuhudiwa uchaguzi wa by elections maeneo tofauti. Na watazamaji wangu, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kutokana na ghasia na fujo ambazo zinaendelea kushuhudiwa kwenye vituo vya kupiga kura maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kutanda hapa nchini Kenya, ni kwamba bado baada ya gavana George Natembeya kukamatwa haijulikani mahali ambapo alipo, na sasa watu kutoka kule Kitale, supporters wa George Natembeya, wameamua kuingia kwenye maandamano na wanasema ya kwamba lazima gavana George Natembeya aweze kuachiliwa ndio waweze kuachana na hayo maandamano yao ambayo wameanzisha siku ya leo. Na pia watazamaji wangu, kimya kinazidi kutanda kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye inasemekana ya kwamba masaa machache kuna magari ambayo yalikuwa yameegeshwa kule karibu na nyumba yake kule Karen jijini Nairobi. Magari ambayo inaaminika pengine ni ya serikali ama maofisa wa polisi ambao walikuwa wamekita kambi pale kwenye lile jengo lake, na haijulikani nia yao ilikuwa ni nini. Rigathi Gachagua hajaweza kutoka nje siku ya leo wakati hizi by elections zinaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti. Sijui ni nini ambacho anahofia, lakini Rigathi Gachagua alikuwa amesema hapo awali ya kwamba siku ya leo kuna mipango ambayo imepangwa na serikali ya Kenya Kwanza ili waweze kuvurugwa, viongozi wa upinzani waweze kuvurugwa na uchaguzi pia uweze kuvurugwa na goons. Na kwa kweli tumekuja kushuhudia vile ambavyo uchaguzi wa siku ya leo haujakuwa wa haki na usawa, kwa sababu vile vitendo ambavyo vinaendelea kushuhudiwa sasa hivi, wananchi wanaendelea kuhongwa, fujo na ghasia zinaendelea kushuhudiwa, magari zinaendelea kuchomwa, viongozi wa kisiasa wanaendelea kupigwa. Yaani watazamaji wangu, ili zoezi la siku ya leo lote limeweza kuvurugika na halijafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, ya haki na usawa, kwa sababu kuna maeneo ambayo tunapata ripoti ya kwamba uchaguzi haujaweza kufanyika kwa njia ambayo inastahili kutokana na hizi fujo na ghasia ambazo zimeweza kutokea. Goons walikuwa wanaingia kule wanajaribu kuleta makaratasi ambayo tayari yamepigiwa kura. Kwa hivyo ni uchaguzi ambao watazamaji wangu umepima uongozi wa William Samoei Ruto. Je, atakuwa amejiandaa vipi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Yale mambo ambayo tunayashuhudia sasa hivi ndio tutayashuhudia pale mwaka wa 2027, kwa sababu hili tu ni kama jaribio la uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Na kama serikali ya William Samoei Ruto imeshindwa kuhandle uchaguzi mdogo kama huu, sasa itakuwaje kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Watazamaji, nataka kuwapatia fursa muweze kujionea vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi baada ya gavana George Natembeya kukamatwa na haijulikani alipo mpaka sasa hivi. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Go. We want to answer Mr. Nyandieka. We will not retreat.
Fire!
Fire! Kama noma noma. Mr. Nyandieka, we are not, we will not
Hai, hii ni gari imechomwa bwana. Gari mbili watu wa South Mugirango wamekuja nayo. Zimechomwa hapo Motondera. Huh? Unaona moshi penye inatoka?
Nasema mimi nimepiga kura asubuhi pale Karambari Primary School, na kwa majina pia nimesema mimi ni Newton Kariuki Ndwiga, candidate wa DP. Lakini ningetaka kusema uchaguzi uko sawa, lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zinajitokeza, na sana sana kwa chifu wa Momenji. Chifu wa Momenji ambaye ndiye anaonekana kuna pesa anapeana. Kuna pesa anapeana, na pia kuna mahooligans wanaonekana wametoa mbali, manake wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shida, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli, na hatuna shida yoyote, lakini turuhusiwe tupige kura vile sisi tunaweza kupiga bila kusukumwa na mtu yoyote.
Lakini pia kuna pesa inatumika huku sana, na serikali iko na hii pesa, sio opposition. Serikali wamegawa watu huku kwa mabarabara, lakini sisi tunawaambia wakule pesa, tunawaambia wakule pesa, na tunaambia watu wetu, manake still voting inaendelea mpaka jioni. Naambia watu wetu, hata wewe, hata ukipewa pesa usipeane kitambulisho yako, weenda upewa pesa na weenda upige kura kulingana na vile unaona inafaa.
Jana kuna allegations zilirushwa na governor wa Embu Cecily Mbarire na CS Ruku ya kwamba mnapanga magoons ndio waweze kuinterfere na the exercise. Pengine unaweza sema nini kuhusiana na hiyo statement?
No, those are their goons, sio zetu, hizo ni zao. Unajua ni kujificha, wanajificha hao watu. Gavana ndiye ako na hizo goons, sio sisi. Sisi tunapanga goons na hatuna hiyo uwezo, lakini wao ni kujificha, wanajificha. Magoons ni wao, na hata saa hii nakwambia Katakari kuna watu wanatoka mbali sana, na hao watu ni wao, sio wetu.
Naam, kwa kweli watazamaji, ni uchaguzi ambao umekuwa wa kipekee, ni uchaguzi ambao umekuwa na ghasia na fujo mingi, na hata kunashuhudiwa maandamano sasa hivi kule Kitale, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea kwamba kukamatwa kwa George Natembeya kumeanza kuleta hali ya hofu, hali ya wasiwasi kwa wale supporters wa George Natembeya kutoka kule Kitale. Kwa hivyo watazamaji wangu, zoezi limekuwa hivyo, na mwendo wa saa 11 ndio ili zoezi litakuwa linatamatika, ili zoezi la upigaji kura mdogo wa siku ya leo ama kwenye hizi by elections. Na kwa ujumla, wewe mtazamaji wangu, sijui unaweza kutoa maoni gani kuhusiana na uchaguzi ambao umetokea siku ya leo, ukizingatia kwamba ni uchaguzi ambao umekuwa na ghasia, fujo, maandamano, watu wameumizwa, mali zimeharibiwa. Wewe mtazamaji wangu, sijui unaweza kusema vipi? Na je, kulingana na vile ambavyo umeona matukio ya siku ya leo, William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kweli wapo tayari kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Kwa sababu hiki tu ni kama kionjo ama tu mfano wa mambo ambayo yatatokea pale mwaka wa 2027. Hizi fujo na ghasia ambazo zimeshindwa kudhibitiwa siku ya leo, huenda pale mwaka wa 2027 zikakuwa mbaya zaidi. Na unajua baadhi ya hizi ghasia na fujo zimeshuhudiwa siku ya leo ni kwa sababu ya vile ambavyo kulikuwa kunaonekana hakuna uwazi katika hizi kura ambazo zilikuwa zinapigwa siku ya leo. Kuna magari mengi ambayo yamezuiliwa yakiwa yamebeba makaratasi ambayo tayari yamepigiwa kura. Kuna magari ambayo yalikuwa yamebeba rungu, kumaanisha kulikuwa na fujo ama ghasia ambazo zilikuwa zimepangwa zifanyike siku ya leo ili kuhakikisha kwamba serikali inapata hizi nafasi, kwa sababu serikali imekuja kugundua kwamba sasa hivi wananchi hawana imani tena na hii serikali ya Kenya Kwanza, na wanajaribu kutumia mbinu zozote ambazo wanaweza hata kuwaonga wananchi. Siku ya leo kuna maeneo ambayo tumepata ripoti ya kwamba kuna viongozi ambao walikuwa wanafurushwa kwa sababu walikuwa wanafika ili kuendelea kuwapangapanga wananchi, pengine kuwahonga ili wapigie viongozi wa UDA kura. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Kwa ujumla unaweza kuzungumzia vipi kuhusiana na huu uchaguzi wa by elections wa siku ya leo? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha ujiunge nami na nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.